Nifuatilie kwa makini, utaona kitu cha ajabu katika huu msitu ambao kiufupi, kama una moyo usitazame hii video, maana vitu ambavyo viko kwenye huu msitu ni vya hatari. Ukiangalia baadhi ya vitu, tukiendelea kuitazama hii video, itazame video kwa umakini, tazama video hii kwa umakini. Kuna vitu ambavyo ni vya kusababisha, ambapo kuna kijana wa ajabu. Huyu kijana ambaye mamba anamfanya kama rafiki yake. Hebu tuendelee kuifuatilia hii video kwa umakini, kuifuatilia kwa umakini zaidi. Huku tukitazama tukitazama vizuri, endelea kuifuatilia, endelea kuifuatilia, nikuonyeshe kitu ambacho cha kustahajabu. Huyu mamba anawezaje kuishi na mamba? Anawezaje kukaa na mamba? Hebu ifuatilie hii video uweze kumuona huyu kijana anawezaje kukaa na mamba, anawezaje kuishi na mamba. Tunamfuatilia kwa kumnyatia, maana tazama kwa makini. Hii ni bahari, huu ni mto. Huu ni mto ambapo mto huu unakusanya baadhi ya viumbe tofauti tofauti. Hebu tuendelee kuifuatilia hii video, tuendelee kuifuatilia kwa umakini mpaka tugundue huyu kijana ambaye yuko karibu na mamba. Ni ujasiri upi ameupata kuwa karibu na mamba? Tuangalie kwa umakini. Kama moyo wako ni mdogo, usitazame hii video. Kama una moyo mdogo, usitazame hii video, maana yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha, yanafurahisha sana. Tunaenda kufuatilia taratibu taratibu. Tazama kwa umakini, tazama kwa umakini, tazama kwa umakini, tazama kwa umakini. Katika hiki kichaka, tazama kwa umakini katika hiki kichaka. Tazama kwa umakini.